Mimi niko na challenge kwa nyinyi mapastors, na labda itakuwa ni kama vita kwangu, bali ni ukweli na itabidi mkubali. Huyo huyo pasta wako huyo unayemwamini, nataka nenda ukamwambie aende katika hospitali aamshe wagonjwa. Hospitali ndio kuna wagonjwa, kuna wale wako na mashida, wale wanahitaji uponyaji, wako hospitalini, sio kanisani. Kama wewe unamwamini pasta wako, unamuona pasta wako ni wa kipawa, na huyo Yesu ambayo mnamwamini, huyo Yesu ambayo mnamuinamia kila saa, ambia pasta yako, ambia Yesu wake wabebane moja kwa moja hadi hospitalini, waamshe wagonjwa wangapi? Wawili. Wakiamsha wagonjwa hata wawili ama watatu, kujeni mniulize, mimi niko hapa. Ndio maana nawaambia acheni kufata imani ambayo ni ya kipumbavu, imani ambayo ni ya kijinga. Mimi nawaambia kila siku na nawaambia Yesu ni binadamu, alizaliwa kama mimi jinsi nilivyozaliwa. Kuna Yesu, kuna Baba Yesu. Na huko hapa ati Yesu sijui alizaliwa, sijui alikuja na sijui Roho Mtakatifu, sijui nini. Hiyo yote ni upumbavu, na hiyo yote ni ile akili ambayo wazungu walitufunika nayo katika akili. Bali ukweli ni kwamba Yesu ni binadamu, wala hapeani utajiri, wala hapeani chochote. Na mimi siwakatazi kwenda kanisani, nendeni kanisani, lakini huyo pasta wenyu awe mwalimu wenyu, awafunze mambo na kuishi vizuri, mambo na kuishi na mke wako, kuishi na watu vizuri. Lakini mambo ya kufanikiwa haiko katika kanisa. Hata uombe miaka mingapi, hata ulie damu, hata ulie nini, kanisani hamufanikiwi. Na hiyo ndio ukweli. Afadhali mimi, unajua mimi namuomba yule shetani ambaye ninayemuona kila siku, na mimi najua niko na mafanikio ambayo nimepata kwake. Nikitaka kumuona namuona na namusikia. Lakini nyinyi mnaabudu kitu ambacho hamuoni, hamkisikii, hamjai kiona, ni vitabu tu mnasoma. Njooni mnifuate na muone jinsi siri ya mafanikio ilivyo.